Nipo mimi. Juu kuna baridi kali.
Juu huku
Kuna baridi kali. Sasa kwenye baridi kali hawezi kukaa mzee wala mgonjwa wa ngili.
kwenye baridi kali huku
Hawezi kukaa mzee Chama, mzee Pacome, mzee Aziz Ki hawezi kukaa juu kule, baridi ni kali. Kule wanakaa vijana ambao hawana ugonjwa wa ngili, wao na maradhi yoyote ndio wanakaa juu.
wakina Mpanzu wao.
Ndio wanakaa juu. Kwa hiyo Simba imerudi juu. Umeelewa? Simba imerudi juu, wenyewe wale nani wameshuka. Na sisi tunawaambia msimu huu, ukimuuliza mzee Magoma, ukimuuliza mzee wote wa Yanga, anajua kwamba safari hii Simba ni bingwa. Simba amepania, Simba ubingwa anachukua bila shaka yoyote.
Kwa hiyo mshabadilisha gia mzee wangu, kutengeneza timu mpaka kuchukua ubingwa.
Hapana, sawa, katika dirisha kubwa ile tuitengeza timu, lakini katika usajili wa dirisha dogo, maana usajili wa dirisha dogo Simba amesajili wachezaji wawili. Amesajiliwa Elia Mpanzu na mzee mmoja anaitwa Azim Dewji. Wao ndio usajili wa dirisha dogo. Hao watu ni hatari, hao watu wawili wa usajili wa dirisha dogo ni hatari.
Hao
Shughuli kubwa, wanafanya kazi kubwa mzee Azim Dewji na Elia Mpanzu. Hizo ni usajili uliofanyika dirisha dogo. Ni usajili balaa. Kombe linakuja. Sio hilo tu la hapa.
lingine lipi?
Hilo tu la nani? La kafu.
Ah, kaka.
Mimi ndo nakwambia Simba isipocheza fainali.
Majirani zenu walilishindwa lile.
Nasema vipi Simba isipoleta ile kombe, mimi basi pia naachana nao.
Simba sipata kombe la CAF.
Mimi naachana habari za mpira tena. Ndio nakwambia mimi, Simba isipoleta kombe la kafu, mimi pia naachana nao. Alafu namwambia bwana nani?
Nani huyo?
Namwambia bwana Ally Kamwe, mimi ndio nani? Unaelewa? Mimi hapa ndio yule bwana Chasambi, mimi ndio namsimamia.
Chasambi.
Ehe. Sasa yule bwana Ally Kamwe ile hela alikusanya jana, nampa siku 7 amrudishie, ampe hela yake Chasambi. Asipompa hela yake tunampeleka mahakamani. Kwa nini adhulumu?
Safi, inakuwaje?
Freshi.
Mchezo umeuona?
Ubaya ubwela kama kawaida.
Ubaya ubwela umerejea kileleni baada ya Young Africans kutoa draw dhidi ya JKT Tanzania.
Kama kawaida yetu.
Nyie mmecheza leo dhidi ya Wajelajela. Wenyewe kuna namna wanazungumza kwamba kuna namna nyie mnazifanya mechi zao zinakuwa ngumu.
Tunacheza, wachezaji wetu wanacheza mechi zao, inakuwaje?
Sasa hapo ni zile voice ambazo zilisambaa.
Kila mtu apambane na hali yake tu, kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde. Wao kama tunacheza mechi zao na wao wacheze zetu tu. Kwani wao wameanza leo kucheza zetu?
Wanasema wao hawahusiki kabisa huko.
Wanaponyanyua nyayo sisi tunaweka nyayo. Msimu huu yani vyovyote iwavyo, iwe jua iwe mvua, hatuna namna, tunaliacha ile kombe.
NBC.
Mimi kila sehemu, kila media atakao nioji, mimi nawekea betting yangu iko wazi. Naweka milioni 1, atokee mtu yote wa Yanga aweke 100,000, kama Yanga atakuwa bingwa msimu huu achukue milioni 1.
Alabu sio tukakimbiana mwisho wa siku hapa.
Nakwambia hivi, hata wakitufunga wao, yani wao wakatuongoza kwa pointi 4, sisi mabingwa msimu huu.
Iwe isiwe.
Yani iwe jua iwe mvua.
Au hiyo ndo tafsiri ya ubaya ubwela.
Wewe una Elia Mpanzu, una Kibu Dennis, una Chasambi, una Jansha wa Ateba, labda Liverpool ndo atapata sare hapa.
Unabuso kama unafika mbali.
Sinakwambia, wewe unaona mpira unavyochezwa. Kipa wapinzani hawafiki golini, hawana shoot on target, labda itokee tujifunge wenyewe.
Wengine wanasema wapinzani wa leo wa kawaida sana.
Wa kawaida yupi mzuri sasa? Yupi mzuri?
Wanasema baba yenu nyewe wanawasubiria. Shindeni hivyo hivyo.
Nani yani mbabe wetu nani?
Young Africans wenyewe wanapotaka.
Mfungaji wao nani? Kijiri?
Sio kijili, wana striker pale Prince Dube.
Ana goli ngapi toka vokuja Yanga akamfunga Simba? Sisi msimu huu tumesheheni kila idara. Yani iwe ndani ya uwanja, iwe nje ya uwanja, iwe mashabiki. Yani kwa vyo, yani hii vita tunaipigana kweli kweli. Yani kila sehemu sisi tutatuona sasa hivi.
Kwa hiyo ile dhana ya kutengeneza kikosi imehama sasa hivi, mnatengeneza kikosi na kubeba ubingwa.
Hiyo ya kutengeneza kikosi ni mind game, tudanganya toto. Kweli sisi tunatengeneza kikosi lakini wanatutamanisha ubingwa tunautaka.
Yaani
Mpinzani uko wewe Azizi Mapenzi wiki Dubai, wiki KMC, mpira utautoa wapi bwana? Kuna mpira wa hivyo
wanasema zile ni picha za zamani.
za zamani. Sasa sisi tunazijua za sasa hivi, mbona hazijapostiwa zamani? Zamani sisi tulijua alivalishwa jezi wiki Dubai, wiki KMC, alafu mali iwepo mguuni. Kakwambia nani?
Kuna nyakati wanasema kama mnataka kumfahamu ubora wa Aziz Ki, msubirini tarehe 8.
Kwa hiyo kwa ajili ya tarehe 8.
Wanasema yule mchezaji ambaye kila mechi lazima ashinde Simba.
Na Kibu Dennis kila mechi anafanyaje? Ashindi mechi yoyote zaidi ya hiyo ya Gongowazi.
Amesema Kibu Dennis tangu afunge sijui huko lini. Siku mpaka leo hajafunga tena.
Aliwafunga nani?
Young Africans.
Sasa atakuja kucheza mechi hiyo tu, alafu tunamruhusu aende zake Marekani akalebata.
Kibu Dennis.
Yaani si majeruhi sasa hivi.
Hiyo mechi tutampiga hata sindano ya ng'ombe kama alivyopigwa yule mbuni wao yule. Kuna mchezaji wao miguu yake kama flamingo yule. Walimpiga sindano akazimia siku 3 mfululizo hajaamka. Tutamwazima yule, tumpige Kibu Denis acheze mechi hiyo tu, alafu aende zake Marekani akapumzike.
Kawaida tushaudi mjini.
Msharudi mjini. Sio status hiyo.
Sio sasa tushaudi mjini. Naona ndugu yetu hajaenda mbali, kaisha tabu Njubia hajafika, kilele kimemshinda.
Sema mnahusika nyie kumzuia.
Hamna uwezo mdogo, mpira wa maneno maneno. Hii ubao bora kila siku tunaongea ubao bora ni kitu kizito. Ladack Chasambi kasababisha Simba isikae kileleni, Ladack Chasambi karudisha Simba kileleni, ndio maisha jinsi yanavyokuwa.
Na leo kapu la magoli limehamia kwake.
Limehamia. Hii michezo tumeanzia tokea kwenye Simba Day, wanafanyaje mambo ya watoto mpaka kuna wengine wanaiga. Kila kitu Simba ndo tunaanzisha.
Sio kwamba mmeiga nyie hii.
Hii mambo yote yanafanyika kwenye Simba Day, watoto wakimaliza kucheza ndo wanachangishwa hela vile. Sasa wengine wanaiga yani. Ukiona kitu chochote yani. Hata Simba, Yanga ndo klabu ya kwanza Tanzania kuundwa, lakini ya kwanza kuchukua kombe Tanzania ni Simba. Ndio kila kitu kinakuwa na mwanzo wake tu.
Kwamba hawa wenzetu kila kitu wanapitia kwenu.
Sisi ndo baba, sisi ndo waanzilishi. Hata kwanza kupiga piga ramli tu kukaa juu kwenye zile renki za Afrika, sisi ndo wenyewe ndo waanzilishi. Sasa ndo kitu kama kawaida, Mungu ajalie kama alishindwa kusogea Bunju, wametoka kwenye kilele, mwanamume kishaingia mjini, kilele ndo kimeanza hapa.
Wao wanalia na nyie kila siku, kuna namna mnafanya nyie.
Hamna namna, kesho kutwa si wanacheza na ndugu zao bwana.
Kesho kutwa.
Wana ndugu zao KMC, wana ndugu yake Singida, basi maisha ndio yatakuwa rahisi kwao. Ila si wote tunatafuna tu. Mwanzo mwisho sisi tunapiga tu.
Labda walimsema vibaya, leo hii watu amewafuta machozi tena.
Walomsema vibaya hajui mpira. Tunaanza mashindano ya chani hapa, kuna Afrikoni, tunamtegemea Ladack Chasambi awakilishe nchi. Sasa kama hao wanakuwa wanamuongelea upumbavu kama ule, ndio maana sisi tumekuja tumemjenga, yuko kwenye timu imara. Umeona kama hivyo Chasambi leo katupia, kaiweka Simba kwa kileleni.
Lakini wengine walikuwa ni mashabiki wa Simba pia.
Unajua kuna shabiki na mpenzi, sio wengine ni wapenzi. Ndio tofauti ilikuwa hapo yani. Sasa tuende kwa munkari yani. Tunaenda kwenye design ya mpira. Chasambi huyu leo ameshangilia. Ndio mpira una jinsi unapokuwa.
Shukrani.
Pamoja.